Uhali gani mpendwa katika Bwana, tunakualika tena katika kipindi kizuri hiki, kipindi cha majifunzo ya Biblia kwa njia ya lesoni, na nikualike uweze kufuatana nasi na uweze kufuatilia masomo haya. Ni mazuri, wengi wanabarikiwa kulingana na kwamba tunajifunza kweli za Biblia ambazo Mungu ametufunulia. Tumeshakwisha kufanya masomo kadhaa na leo tuko somo la 10 katika mwendelezo wa robo hii, robo ya kwanza ya mwaka 2023 ambayo tunajifunza juu ya kusimamia mali za Bwana. Leo tuna somo linasema kulipa fadhila, kulipa fadhila. Na kabla hatujasonga mbele tuweze kuomba. Asante Mungu kwa kutuwezesha tena kukutana na wapendwa hawa katika kujifunza neno lako takatifu. Tunakuomba utuongoze tuweze kuelewa kila ambacho umekusudia tukielewe. Wabariki watumishi wako, wabariki watu wako ambao wanafuatilia masomo haya, yakaweza kuwa ngao na kinga kwenye maisha yao. Tunaomba ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Kulipa fadhila. Katika somo letu hili la lesoni ambalo linatuelekeza juu ya kusimamia mali za Bwana ama kuwa mawakili wema wa mali za Bwana, tukimrudishia yeye kilicho halali kwake. Wengi tunaelewa ya kwamba huwezi kumrudishia Mungu kama usipopata. Ni muhimu uwe na kipato. Ndio maana kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 neno la Mungu linasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu ailime bustani na kuitunza. Maana yake ni nini? Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Edeni, Mungu alimwekea mwanadamu uwezo ambao utamsaidia kuzalisha na kujipatia kipato, uwezo utakaomsaidia kufanya kazi za kimwili. Na kazi kimsingi tulielewa ya kwamba kazi ni baraka, kazi haijalaniwa, lakini kazi ni baraka na inapaswa kutendwa kwa juhudi. Katika mfululizo sasa wa maisha ya mwanadamu, ipo miaka ya kuchuma kipato, ipo miaka ya kujiwekea hazina, ipo miaka ya kufanya kazi. Na miaka hiyo Mhubiri 12 ilisema ni miaka ya ujanani, miaka ambayo mtu ana nguvu, anafanya kazi kwa ajili ya maisha, anafanya kazi, anaweka akiba, anafanya kazi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Katika somo hili linatuelekeza miaka baada ya hiyo ya ujana, miaka ya uzee. Watu wanastaafu kazi walioajiriwa. Hata kama hujaajiriwa, lakini unafikia kiwango cha kupungukiwa nguvu za kufanya kazi, nguvu za kimwili. Je, katika hiyo miaka unaishi vipi? Unakuwaje wakili mwema katika miaka ya uzee? Fungu elekezi, Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13 linasema maneno yafuatayo: Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Heri wafu wafao tangu sasa, lakini katika Bwana. Mauti ipo kwa kila mmoja, inamtukia kila mtu kwa wakati wake na haina ratiba. Inapokuja haiulizi, lakini inapokuja katika nyakati za uzee mawazo yanakuwepo. Mtu akishafikia hatua ya uzee anaanza kufikiria, je, ataishije? Atapata tena wapi kipato? Je, atatunzwa vipi? Na hata kama akifa mali yake itakuwaje? Biblia kupitia mwongozo wa somo letu hili la kulipa fadhila linatuelekeza njia na mbinu ambazo mtu anaweza kuzitumia kuweka mipango mizuri ya uwakili, mipango mizuri ya kusimamia mali hata katika nyakati za uzee. Naam, Biblia haijakataza mtu kufanya kazi kwa sababu imeeleza ya kwamba watu wataendelea kufanya kazi hata ajapo, na ni heri mtu yule ambaye Bwana atamkuta akiendelea kutenda kazi. Kwenye Mathayo 24 mstari wa 46 anaeleza ya kwamba ni heri mtu yule ambaye Bwana atamkuta akifanya kazi. Tuangalie mifano kadhaa iliyoelezwa kwenye somo letu hili ya usimamiaji wa mali wakati wa uzee. Kuna tajiri mmoja ameelezwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 16.
hadi wa 21. Tajiri huyu ni tajiri ambaye kiukweli kwa sifa ya kufanya kazi alifanya kazi vizuri, lakini alipungukiwa na jambo moja: usimamiaji mwema wa mali alizozichuma. Hakusimamia vizuri, na japo aliweka akiba kubwa kwenye ghala lake, hata ghala likabanana, akaamua kujenga lingine. Changamoto iliyomkuta ni usimamiaji wa mali zake. Je, alimweka Mungu kuwa wa kwanza ama alijiweka yeye kuwa wa kwanza? Katika Luka nitasoma mafungu kadhaa. Luka 12 mstari wa 16 anasema, akawaambia mithali hii. Ni Yesu huyu alitolea mfano wa huyu tajiri akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja gara zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi unavyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. Kwa nini mpumbavu? Usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Jamani, Bwana asifiwe. Hapa ndiyo kwenye msingi wa somo letu. Sikiliza sentensi ya kisa alichokitoa Yesu. Sentensi ambayo inawekwa kama maneno ya Mungu kwa huyu tajiri. Mungu alimwambiaje? Mungu akamwambia, mpumbavu. Kwa nini mpumbavu? Kwa sababu usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ukifa vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeae nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kiukweli, katika msingi wa kisa hiki cha tajiri mpumbavu tunaona msingi mzuri. Mungu anamuuliza, leo utakufa usiku, hivi vitu unavyovitamani ya kwamba nafsi yako ikae, utulie, ule na kujifurahisha, je, umeshakufa sasa, vitakuwa vya nani? Wengi wanafikiri uwakili mwema katika maisha yetu ni katika nyakati ambazo bado mtu yuko hai. La hasha. Somo hili la kurudisha fadhila linatuelekeza ya kwamba hata baada ya kifo chako wewe ambaye ni wakili wa Mungu, unapaswa kuacha maelekezo ya mpango mwema wa usimamizi mzuri wa mali ulizozichuma. Tutajifunza vizuri katika somo letu hili. Lakini katika kisa hiki cha tajiri mpumbavu kinatuonyesha ya kwamba japo alikuwa na bidii ya kazi, alichokosa, alichopungukiwa ni kutomweka Mungu kuwa wa kwanza. Alijiweka yeye binafsi, ndiyo ameshachuma. Hatujaona ya kwamba ni mshukuru Mungu kwa kiasi fulani, ni mshukuru Mungu kwa namna fulani. Kwa hiyo kulingana na kisa cha huyu tajiri mpumbavu, tunapaswa kuwa makini. Ndiyo tutafute fedha, lakini tumtangulize Mungu kuwa wa kwanza. Changamoto katika hilo ni mtazamo juu ya utajiri na juu ya namna tunavyopata fedha. Hata wakati wa uzee unapaswa kuendelea kuzalisha hadi Bwana ajapo na kuendeleza kutenda yaliyo mema. Lakini siku ya Jumatatu ya somo hili inaeleza juu ya namna jinsi maisha yalivyo mafupi na kimsingi huwezi kwenda navyo. Huwezi kwenda navyo. Huwezi kwenda navyo vipi? Vitu unavyojivunia leo huwezi kwenda navyo kaburini. Vitu unavyojivunia leo huwezi kuzikwa navyo, utaviacha tu hapa hapa duniani. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 14 kinaeleza maneno kadhaa. Yakobo sura ya 4 mstari wa 14, neno la Mungu nasema, walakini hamjui yatakayokuwako kesho, uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka.
Inaonyesha jinsi maisha yalivyo mafupi. Sasa je, kama maisha ni mafupi, sisi tunasimamiaje mali zetu wakati wa uhai? Na je, tunaachaje mpango kazi wa usimamizi wa mali hata tunapokufa? Kuna maelezo mazuri yameelezwa na mwandishi hapa. Anasema, kwa wale walio na mali, mwisho wa maisha, haidhuru vitu tulivyo navyo ni vingi au vichache kiasi gani. Kuandaa mpango wa usimamizi wa mali kabla ya kufa kunaweza kuwa tendo letu la mwisho la uwakili. Yaani kuandaa mpango kazi kabla ya kufa wa matumizi ya mali yako na usimamizi wa mali yako ni tendo la uwakili la kusimamia kwa uangalifu kila ambacho Mungu ametubariki. Je, unaweka mpango gani wa mali zako? Ndugu zako na watoto na kina nani watakaobaki watatumiaje? Je, Mungu ana sehemu katika hayo maelezo? Je, Mungu ana sehemu katika huo wosia? Je, umewapa wosia ya kwamba katika mali yangu hii mtamtolea Mungu fungu la 10, mtamtolea Mungu sadaka, mtamtolea Mungu vitu ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya Mungu? Kwa hiyo kanisa linapaswa pia kuendelea kufaidika na mali zako hata kama umekufa. Mali zako hazipaswi kuamuliwa na wengine. Mungu anatupa sasa hii elimu. Kabla hatujafa tuweke mpango wa usimamizi mzuri wa mali zetu, kwa sababu hata hivyo hatuwezi kwenda navyo. Siku ya Jumanne anasema anza na mahitaji binafsi. Ni mwendelezo wa wazo lile lile la kupanga mapema kabla ya mambo hayajatokea. Kitabu cha Mithali sura ile ya 27 mstari wa 23. Neno la Mungu linatuelekeza namna ya kufanya tathmini. Mithali sura ya 27 mstari ule wa 23. Neno la Mungu linasema, fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako. Ni fungu linaloeleza juu ya hali ya mtu mfugaji, mtu ambaye ana mifugo kama ng'ombe, anaelekezwa kupewa ushauri wa kufanya bidii. Neno fanya bidii ni kujitahidi, kuwa na juhudi, kuweka tathmini, mifugo wangu wako wangapi, wanakulaje, je, ninamtoleaje Mungu, ninawalishaje, kuchunguza. Na hivyo hivyo katika habari ya fedha, fanya bidii kujua, je, una madeni mangapi, unapokea shilingi ngapi, Mungu unamtoleaje, akiba unaweka shilingi ngapi. Fanya bidii kuijua hali ya kipato chako, fanya bidii kuijua hali ya matumizi yako, fanya bidii kuijua hali ya kile unachoweka akiba. Fanya bidii, fanya bidii ili kusudi hata utakapolala mauti uweze kuweka msingi mzuri wa yale utakayoacha. Kwa ufupi, uwakili mzuri wa vile ambavyo Mungu ametubariki navyo na haushughulikii tu kile tulicho nacho tukiwa hai, bali pia kile kitakachotokea baada ya sisi kuondoka. Wakili mwema sasa, kama ulikuwa hautambui, ni yule ambaye amekuwa wakili mwaminifu kipindi yuko hai, na hata akilala mauti, mali alizoziacha ziendelee kumtukuza Mungu kwa sababu ameacha utaratibu mzuri wa usimamizi wa mali zake. Kwa maana mali haziwi za milele, hazidumu. Siku ya Jumatano ya somo hili inaeleza juu ya hisani wakati wa kukaribia kufa. Zipo kanuni kadhaa zimeelezwa kwenye mafungu manne hapa ambazo mtu anaweza kuzichukua. Nitasoma fungu moja la Mhubiri sura ya 5 mstari wa 10. Anaweza kuzichukua zikamsaidia juu ya usimamizi mzuri wa mali zake kabla ama wakati wa kukaribia kufa. Mithali sura ya 5 mstari wa 10 anasema, apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Hayo pia ni ubatili. Ni mifano ya maelekezo ya Mungu ya kwamba hata kama tukipenda mali kiasi gani, tunapokaribia kufa mali tutaziacha. Mithali sura ya 30 fungu la 8 nayo imeonya juu ya jambo kama hilo. Mithali sura ya 30 mstari wa 8.
Anasema, uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu. Unilishe chakula kilicho kadiri yangu. Yaani anaomba kuwa na moyo usio na tamaa, moyo wenye kuridhika na kitu anachokipata. Pesa ni nzuri, lakini kama ikiwekwa kwa kiwango cha ubinafsi na kuwa na tamaa ya ubinafsi, inaweza ikasababisha hatari. Na kama wakili mwema unapaswa kupanga kabla ya kufa. Hatari moja ambayo watu wanakabiliana nao na ambayo ni jaribu kubwa ni la kujimilikisha mali ama kuhodhi mali na kushindwa kumweka Mungu katika mali zao. Maelezo ya Nabii Ellen G. White katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, Testimonies for the Church, volume ya 5 ukurasa wa 154, anasema, niliona kwamba wengi wanazuia mali zao kwa ajili ya kazi ya Mungu wanapokuwa hai, wakinyamazisha dhamiri zao kwamba watakuwa wenye hisani au wema wakati wa kufa. Hawadiriki kuonesha imani yao na kumtumainia Mungu kutoa chochote wakati wa uhai wao. Lakini fadhila au wema huu wa wakati wa kufa sio ambao Kristo anauhitaji kwa wafuasi wake. Huwezi kutoa udhuru wa ubinafsi wa walio hai, wala ambao wanashikilia mali zao hadi wakati wa mwisho wanazisalimisha kwa mauti badala ya kazi ya Mungu. Hasara zinatokea kila wakati, mabenki yanapata hasara na mali zinatumika kwa njia nyingi sana. Hapa anatuonya nini? Wengi leo tumekuwa na tabia ya kushindwa kumtolea Mungu tukiwa hai, na wakati wa maziko yetu, wakati wa misiba, hisani nyingi, fedha nyingi zinatumika, maandalizi mengi yanatumika. Mungu anasema laiti kama baraka hizo, fedha hizo zingetumika kwa ajili ya kazi ya Mungu, ingekuwa ni baraka tosha. Na wengine wanajilimbikizia mali pasipo kumkumbuka Mungu. Siku utakapolala mauti, hizo mali zitabaki pasipokuwa na wewe, na wewe utalala katika upande wa kuitwa jina la wakili asiye mwaminifu, wakili asiyempendeza Mungu. Ni heri uchague kuwa wakili mwaminifu, kwa kila unachopata umpatie Mungu iliyo sehemu yake. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini tungali hai. Siku ya Alhamisi anasema urithi wa kiroho. Mambo kadhaa tunayoweza kujifunza katika siku hii ni faida za kuwa mtoaji, faida za kuwa wakili mwaminifu. Hapa kuna machache juu ya faida za kutoa wakati ukiwa bado unaishi, juu ya kuweka akiba ama kuweka mali zako kwa kazi ya Mungu ungali ukiwa hai. Yapo mambo manane nitayasoma hapa. Jambo la kwanza, faida ya kumtolea Mungu ukiwa hai. Jambo la kwanza, mfadhili anaweza kuona matokeo ya alichokitoa ama ya zawadi. Kwa mfano, umetoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, utaliona jengo linajengwa. Umetoa sadaka kwa ajili ya wahitaji, utaona wanasaidiwa. Lakini namba mbili, huduma au mtu anaweza kufaidika sasa wakati wa uhitaji. Ni jambo ambalo kwamba wakati unatoa ukiwa bado uko hai, mtu anaweza kuona ile faida ungali na wewe ukiwepo. Namba tatu, hakuna ugomvi kati ya wanafamilia. Unawaachia utaratibu mzuri, unawapatia sehemu yao ukiwa bado ama kabla ya kifo chako. Namba nne, kunaweka mfano mzuri wa kanuni za kifamilia za ukarimu na upendo kwa wengine. Ukifanya hivyo kwenye familia yako, ukaweka nasaha, ukaweka utaratibu mzuri wa usimamizi wa fedha, ungali ukiwa hai, watu watakao kuona wataona mfano mzuri wa kuigwa wenye familia ya ukarimu na upendo. Namba tano, kunapunguza matokeo ya kutoa kodi wakati wa kupokea mali ya marehemu. Wakati wa marehemu huwa kuna mambo kadhaa wa kadhaa yanakuwepo, kuna madeni, kuna shida mbalimbali zinatokea wakati ule. Lakini ukifanya miamala hiyo ya kuweka mambo yako sawa kabla ya mauti yako, Changamoto hazitatokea. Lakini jambo lingine la sita, kuna hakikisha kwamba zawadi itatumiwa kwa namna ulivyokusudiwa. Maana yake ni nini? Utahakikisha fedha ulioichuma inatumika kwa kadiri ulivyokusudia. Namba 7, kunadhihirisha kwamba moyo wa mtoaji umebadilika toka ubinafsi hadi kutokuwa na ubinafsi. Na ya mwisho, unajiwekea hazina mbinguni. Na Bwana akubariki. Kama ukitenda hivyo, itakuwa faida kwako, faida kwa kizazi chako. Tengeneza mambo yako ukiwa ungali hai. Weka mipango ya fedha ukiwa ungali hai, ili hata kama ukilala mauti, Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe kupitia mali zako. Iendelee kuifaidisha kazi ya Mungu. Isiwe mali ya kugawanwa, mali ya kusambaratika, mali ya kupotea bure. Bwana na akubariki sana. Nikualike kwa somo litakalofuata, somo la 11 katika mfululizo wa robo yetu hii. Na Bwana awe nawe. Karibu tena katika vipindi vyetu hivi kutoka hapa RJ Hope TV.